Ikiwa siku ya leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akiwa anazungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwanachama wa chama hicho ndugu Mdude Nyagali au Mdude Chadema naye amekutana na waandishi wa habari mkoani Mbeya akieleza maswahibu mbalimbali aliyokuwa amemkuta hivi karibuni baada ya kukamatwa na jeshi la polisi. Mdude Nyagali alikamatwa mkoani Songwe hivi karibuni na kukaa mahabusu kwa siku zisizopungua 10 na baadaye akaachiwa kwa dhamana ya mahakama. Na leo amekutana na waandishi wa habari mkoani Mbeya akieleza mambo kadha wa kadha ambayo yalimtokea tangu kukamatwa kwake na hatimaye kuachiwa kwa dhamana mahakamani, lakini na mambo kadhaa.
Kwa kazi sielewi niko wapi. Nimeenda nimefikishwa kwenye kituo sikijui. Gari imesafiri zaidi ya lisali moja na nusu. Bahati nzuri nilikuwa na wallet na ile wallet ilikuwa na fedha. Kwa hiyo nilikuwa naandikisha pale kwenye kituo cha polisi fedha zangu. Waliponipa PPR nikawekwa mahabusu ya peke yangu. Ndio nakuja kuchungulia ile PPR imeandikwa Itumba Ileje. Ndio nikajua niko kituo cha polisi Itumba Ileje. Nimekalishwa hapo, sipewi ruhusa ya kuonana na mawakili wangu, sipelekwi hospitali na niko hoi. Alafu wananiletea chakula. Wao wananiletea chakula. Kwa nini mzuie ndugu zangu wasiniletee chakula, mniletee nyie polisi? Yaani tangu lini nyie polisi mkawa na upendo kwangu mimi Mdude? Hilo jambo kwa kweli ni la ovyo sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio nakuja kumuona wakili wangu Mwabukusi anakuja baada ya kupambana sana huku nje, ndio naanza kutoa maelezo ya onyo. Kuna kitu kinaitwa maelezo ya onyo au kuhojiwa. Sasa nataka niwaambie hapa waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria, sheria inasema mtuhumiwa akikamatwa anapaswa kuchukuliwa maelezo ya onyo, yale mahojiano, saa 24 ndani ya masaa 4 tangu alipokamatwa. Yaani sheria inasema mtuhumiwa akishakamatwa achukuliwe maelezo ya onyo ndani ya masaa 4. Lakini mimi nimechukuliwa maelezo ya onyo, yaani mahojiano, baada ya masaa 36. Alafu hakuna afisa amewajibika. Watu tuliowapa dhamana ya kusimamia sheria ndio wanaovunja sheria wa polisi. Alafu tumekaa tuna waziri, si tuna wanani, waziri wa mambo ya ndani, tuna watu wa katiba, tunawalipa mishahara, wanashindwa kuwajibisha hao watu. Mnanipa hasira, napata hasira sana. Ili watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia na kulinda sheria ndio wanaovunja sheria. Masaa 4 ndio napaswa mimi kutoa maelezo ya onyo, lakini nakuja kutoa maelezo ya onyo saa 36 baadaye, kinyume na sheria. Sheria inataka mtuhumiwa akishakamatwa, polisi wanayo mamlaka ya kukaa naye ndani ya saa 24. Yaani ndani ya saa 24 wewe umeshamfikisha mahakamani. Sheria inasema hivi. Lakini mimi nimefikishwa mahakamani baada ya siku 15. Hakuna aliyewajibika. Sio OCD, sio RPC, sio nini. Hii nchi sio mali yenu binafsi. Hii nchi ni jamhuri. Na maana ya jamhuri, wananchi ndio mabosi, ndio wanaoiajiri serikali. Na maana yake ndio maana tumeweka sheria, tumeweka katiba. Maana yake hawa maafisa wanapaswa kufuata sheria na katiba tulizojiwekea. Ili jeshi sio mali ya RPC, ili jeshi sio mali ya IGP, kwamba anaweza kujifanyia lolote kwa kitu chochote akaachwa. Napata hasira sana huu ujinga unaoendelea katika nchi hii. Mtu anavunja sheria alafu anaangaliwa tu. Wanataka tukae kimya. Mambo mimi siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Sasa siku tatu mimi ndio naanza kutolewa maelezo. Wakili wangu amepambana, akaambia huyu mtu yuko na hali mbaya, mmemjeruhi, anahitaji matibabu. Na kesi zake hii alizohojiwa hapa zina dhamana, na tayari ameshakaa muda zaidi ule wa kisheria uliotakiwa saa 24. Tunaomba aidha tumpe dhamana ili tukamtibu. Wanasema huyu ana kesi nyingine Mbeya. Kwa hiyo tuna mpango wa kumsafirisha kwenda Mbeya. Bila ushirikiano, Bila kuwashirikisha mawakili wangu, bila ndugu zangu kujua, nimesafirishwa kwa siri kutoka kituo cha polisi Ileje nikaletwa Mbeya. Nimefika Mbeya hapo ofisi ya RCO. Bahati mbaya au bahati nzuri, RCO alikuwa safari, tukamkuta deputy RCO, msaidizi wake, naibu wake. Yule naibu wake akasema mimi nina mashtaka ya mtandao. Naambia ni mashtaka gani? Hayako wazi. Yaani mashtaka hayako wazi wala hayajaandaliwa. Mawakili wangu wanauliza mashtaka yake yako wapi? Anasema hayajaandaliwa, ndio tunachunguza. Hivi tangu lini ukaanza kukamata mtu kwanza uanze kuchunguza tuhuma zake? Jeshi la bisha jeshi la polisi, unaanza kumkamata mtu uanze kuchunguza tuhuma zake. Tunakulipa mshahara, watu tunaumia, kodi ni kubwa, alafu tunakuja kufanyana ujinga wa namna hii. Mnataka tukae kimya? Yaani katika hali hiyo mawakili wakasema sasa tunahitaji huyu mtu sasa apewe dhamana. Wanasema ngoja kwanza tumpeleke Central. Ninaumwa, niko katika hali mbaya na natumia dawa. Mawakili wangu wameenda kunitafutia chakula, wanaambia mkimletea chakula mtamkuta Central. Alafu mimi nachukuliwa naenda kufichwa Inyala, Mbeya vijijini, barabara kwenda Dar es Salaam. Nafichwa kituo cha polisi Inyala, nimewekwa lock up, haina choo, haina bafu, haina maji, haina taa, imejaa mbu. Nimeletewa ndoo, yaani nikitaka kujisaidia nijisaidie kwenye ndoo. Nang'atwa na mbu usiku kucha. Wao ndio wananiletea chakula, wao ndio wananiletea maji. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaweka mgomo wa kula chochote, wala kula chakula chao wala kunywa maji yao. Nikaambia ninachotaka nifikishwe mahakamani. Kama lengo langu ni kutoka nje, nipelekeni basi mahakamani, tafuta kesi kubwa isiyokuwa na dhamana, mimi niende jela. Acheni kunificha ficha namna hii. Nimegoma siku ya kwanza, nimegoma siku ya pili, siku ya tatu nikawa na hali mbaya, natetemeka. Ndio wamekuja kunitoa, wamenitoa, wamenifunga pingu, wameniingiza kwenye gari ya polisi, wamenisafirisha kutoka Inyala mpaka Dar es kituo cha polisi. Hawataki watu waone, hawataki watu wajue mimi nimefika Dar es Salaam. Unajiuliza, hili ni jeshi la namna gani? Mbona zamani tulikuwa na maafisa wa jeshi la polisi wawajibikaji na wanaojua sheria? Hawa mapolisi wametoka wapi? Mbona wanafanya kazi kwa mazoea? Ili jeshi ni la baba yao. Nimefikishwa Dar es Salaam, inabidi nimwambie yule anaitwa nani, naibu ZCO wa Dar es Salaam kwamba siwezi kufanya chochote wala sitatoa ushirikiano wowote bila mawakili wangu. Ndio wanamtafuta wakili wangu. Wakili anakuja pale, hakuna tuhuma ambazo ziko wazi, hazieleweki. Na nataka niwaambie waandishi wa habari hapa kwamba kulikuwa na mpango wa siri dhidi yangu. Hawa watu wananiwinda miaka mingi, na mimi nimeshaandika barua kwenda kwa mawakili na jumuiya za kimataifa kwamba niko kwenye hatari ya kuuawa, lakini sikimbii nchi. Nchi sio mali yao, ni mali ya kwetu, ilipiganiwa na babu zetu kwa ajili yetu. Mnafahamu niliandika hiyo barua na nilishawaambia jumuiya za kimataifa kwamba mkikuta leo nimekufa, nimepotea, mtu wa kwanza kuwajibika ni amiri jeshi mkuu. Na ndio maana nasema hawa watu walikuwa na dhamira mbaya dhidi yangu. Mashtaka hayakuwa ya wazi, na taarifa za kiintelijensia nilizozipata, plani yao ya kwanza ilikuwa ni kuniua. Kelele zilipokuwa nyingi, watu wanapiga kelele, watu wanapaza sauti, wakataka kunibadilishia mashtaka, wanipe kesi ya ugaidi. Hawa watu walionipa makesi yote duniani, mnafahamu nilipewa kesi ya uongo ya kusafisha madawa kulevya.
Mnafahamu mimi na wakili wangu Mwabukusi na Dr. Slaa tulipewa kesi ya uhaini. Sasa wakawa wanaelekea kunipa kesi ya ugaidi. Ndio source ya mimi kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Unawauliza, ukiwauliza wanasema Dar es Salaam tulikuwa tunataka kuhoji makosa ya kimtandao. Kwani huku Mbeya na Songwe hakuna askari wanaohusika na hivyo vitendo? Rubbish, ni upumbavu tu. Tumekaa tunachekeana chekeana. Kuna watu wanafanya jeshi la polisi ni la kwao, wanaweza kufanya wanavyojua. Upumbavu lazima tuukemee. Jeshi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria na wana wajibu wa kusimamia na kufuata sheria za nchi. Sasa mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, nataka kuwauliza serikali, kwa nini wananiwinda? Kwa nini serikali inataka kuniua? Au mimi nimekuwa hilizi ya hii nchi? Au mimi nimekuwa figo ya hii nchi? Nataka nikae kimya, nikae kimya wakati huko Manyara kuna mwanamke amekufa kwa kukosa 150,000 ya kulipia matibabu baada ya kung'atwa na nyoka, alafu pesa za serikali zinaenda kununua mipira, zinaenda kununua magoli ya Simba na Yanga. Mnataka nikae kimya kwa huu mpumbavu? Mnataka nikae kimya? Leo tunazungumzia ishu ya wakulima.
Facebook iko Facebook.
Serikali imechukua mahindi ya wakulima, imekopa mahindi ya wakulima tangu mwezi wa 8, hawajalipwa fedha zao mpaka sasa hivi, na wakulima wameingia kwenye kilimo. Serikali mpaka sasa hivi haijalipa fedha zao. Wananunulia nini mbolea? Wananunulia nini mbegu? Wanaandalia nini mashamba? Mnataka nikae kimya nisiseme? Mnataka nikae kimya nisikemee? Nasema nitakemea, nitakemea maovu yote kwenye hii taifa, nitakemea ukiukwaji wote wa haki za binadamu, nitawatetea wanyonge wote kwenye hili taifa. Na nyie mnaosema mnapanga kunipoteza, na waapia mbele za Mwenyezi Mungu, mtapotea nyie kabla ya kunifikia mimi. Ndio mkiwa mkijua kwamba Mungu ndiye aliyeniweka hapa na Mungu ndiye aliyenipa hii nafasi ya kuwasemea watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Kuliko madikteta wote, na wengine ni wajinga. Museveni anapigania nafasi yake tu ya urais, lakini kwenye ubunge, kwenye nafasi zingine anaambia mimi sikai huko, watu wananchi wachagua naye mtaka. Lakini hao madikteta wengine wa Afrika wamekuwa walafi, wamekuwa wajinga na walevi wa madaraka. Anataka atuteulie mpaka mtu wa kutuongoza chini, mpaka diwani, mpaka mwenyekiti wa mtaa. Unataka kuniteulia? Hii hali lazima tuikomeshe. Nawaambia Watanzania kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa mageuzi, mageuzi ya kikatiba, mageuzi ya kiutawala, ili kuweza kukomesha hali hii. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana. Asante. Naruhusu maswali kama kuna maswali.
Ndugu zangu waandishi, kama kuna swali nafikiri tutauliza kwa pamoja ili yaweke kwenye record, alafu then tutaendelea hapa atakapokuwa tayari kujibu.
Mimi kaswali kadogo, bwana mkubwa, nashukuru kwa ufafanuzi kwa sehemu kubwa. Kwa maelezo yako inaonyesha hujui kwa nini ulitekwa. Sasa amini kwa nini unafuatiliwa. Hoja yangu ni unahisi kwa nini unafuatiliwa, lakini bei yake na nafikiri kama litazaa kutokana na majibu naweza nikauliza, au unahisi kwa nini wewe bei yake, unahisi kwa nini wewe katika hii nchi, kwa nini wewe?
Asante. Yaani iko hivi, nadhani pia nimelizungumza hapo. Nimewambia Tanzania ni jamhuri. Maana ya jamhuri, maana halisi ya neno jamhuri, maana yake wananchi ndio wenye nguvu ya kuiweka serikali madarakani kupitia uchaguzi wa kidemokrasia, na rais mpaka kiongozi wa huku chini wanaitwa watumishi, sio wafalme. Nanielewa vizuri, sio wafalme. Kwa hiyo wakikosea lazima tuwaambie wamekosea. Mimi na kwa sababu wanasema nina maneno makali. Sasa ukikosea, yani kwa mfano mwanamke amekufa Manyara huko Babati, ameng'atwa na nyoka, amepelekwa hospitali, anaambiwa mpaka alipie 150,000 ndo aanze kutibiwa. Akakosa hiyo 150,000, akapoteza maisha pale. Alafu wakati huu unaona kuna hela ya serikali inaenda kununua magoli ya Simba na Yanga kwa milioni 10. Mnataka nisiwe na maneno makali kwenye hili? Nitazungumza kwa ukali, na ndio hicho kinachopelekea watu wananiwinda. Hawa watu wanafanya majaribio kadhaa kwa sababu wamejigeuza ni miungu watu. Yaani unajua hawa wanasema kosoa kistaarabu, yaani wanataka mwizi tumuite aliyechukua pesa za serikali, ndio wanaita ustaarabu. Yaani wanaona tusimuite mwizi. Sasa hiyo mimi siwezi kufanya. Mimi ni Mkristo na role model wangu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo aliwakemea wenye nguvu na mamlaka wakati ule, na kuna wakati alifuatwa na Mafarisayo wakamwambia Herode gavana wa Galilaya, anajua uko hapa, atakukamata akupoteze, ondoka. Yesu aliwajibu wale Mafarisayo, kamwambieni yobwea, niko hapa nahubiri habari njema na naponya na kuokoa watu. Lazima tutumie kauli kali ili watawala wajue tumechukia. Wao wanataka tuwabembeleze, mimi siwezi kubembeleza. Hilo ndo wananiwinda sana dhidi yangu, hilo ndo source wananiwinda kuniua, kunimaliza na kunifunga na kunipa makesi ya ovyo. Wanataka tuwanyenyekee. Wezi wa pesa za umma wanataka tuite waliochukua pesa za serikali. Hiyo kitu siwezi kufanya, nitakuwa natenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Kuna swali lingine kabla sijamaliza?
Mdude, una hayo ambayo umeeleza, sijajua yana ukweli kiasi gani. Pamoja na hayo, umezungumzia masuala ya utekaji. Unahisi Tanzania ina shida gani kama iko?
Yaani ipi? Sijaelewa swali.
Kwenye haya ambayo umeeleza, sijajua ukweli wake binafsi, ila nimeyasikia. Umezungumzia pia swala la utekaji. Shida i wapi hata tushuhudia haya katika taifa?
Yaani shida ni kiongozi aliyepo juu. Kwa mujibu wa katiba nchi hii kunayo amiri jeshi mkuu. Yaani ngoja niwaambie na niwape ufafanuzi na nyinyi waandishi wa habari, wakati mwingine mnapoenda kwenye event za rais na wakati mwingine mkienda kwenye event zingine. Rais anapokutana na wananchi kama sisi, ni pale mtumishi anakutana na waliomwajiri, tunamuita rais. Sawa? Kwetu sisi anaitwa rais. Rais anapoenda kwenye majeshi anaitwa amiri jeshi mkuu. Anapoenda huko polisi, anapo huko enda jeshi la wananchi na majeshi mengine, huko anaitwa amiri jeshi mkuu. Sasa nchi hii tunaye amiri jeshi mkuu ambaye majukumu yake ni kusimamia hivi vyombo vya dola, kuhakikisha kwamba Tanzania iko salama kuanzia uchumi wake, kuanzia uchumi wake, wananchi wake, pesa za umma, mali za umma. Ndio maana pale kuna amiri jeshi mkuu ambaye ni rais. Kwa kama haya matokeo yanaendelea kutokea ya watu kutekwa, watu kupotezwa, na hakuna mwarobaini wala hakuna nani ya kutatua hiyo shida, maanake tatizo liko kwa amiri jeshi mkuu, ameshindwa kuwajibika ipasavyo kwenye hili jambo, na ndio maana tumemshauri kwamba akae chini atafakari kwenye hili jambo, namna gani anaweza kuwajibika au namna gani anaweza kuwajibisha vyombo vyake, kwa sababu aibu anaipata yeye ambaye ndo amiri jeshi mkuu na msimamizi wa hii nchi. Asante.
Pengine kwa swali la mwisho kwa kumaliza, wewe ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa hatua ya sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaendelea na uchaguzi wa ndani ambapo sasa imefika kwenye ngazi ya taifa. Wewe kwa maoni yako na kile kinachoendelea ndani ya chama, uelekeo wako ni upi?
Swali zuri. Kwanza kabisa kwa maoni yangu, sababu mpaka sasa hivi nimeona watu wawili wamechukua fomu kama sikosei, si ndio? Amechukua Tundu Lissu na amechukua mtu mmoja anaitwa Mapunda, kama sikosei, si niko sahihi?
Watatu.
Wamechukua watatu, mwingine nani?
Sina kumbukumbu sawa sawa.
Lakini nimeona watu wawili. Mimi ni mwazi sana, sipendagi kuwa na kona nyingi sana. Kwa hawa watu waliochukua fomu na waliotia nia hadharani sasa hivi kwenye chama kikuu cha upinzani cha Chadema, niwe mwazi kabisa kwamba mtu sahihi ni Lissu.
Na naweza kuambia Watanzania wenzangu kwamba na wanachama wenzangu na viongozi wanaoingia kwenye mkutano mkuu kwamba kwa watu waliochukua fomu hawa sasa hivi hawa watu wawili Lissu sijui na Mapunda, sijui kama kuna mwingine atatokea. Mtu sahihi ni Lissu. Kwa sababu gani? Wakati nawapa mfano mmoja, watu mlioenda theology, najua watu hapa wengine ni Wakristo, wengine Waislamu. Mimi ni Mkristo na nawapa story moja ya theology kuhusu safari ya wana wa Israeli. Musa, Mungu alimwandaa Musa kama nabii ama kiongozi wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka pale Misri kuwapeleka nchi inaitwa Kanaani. Musa alifanya hiyo kazi, akawatoa wana wa Israeli akafika nao jangwani. Wakati wa utawala wa Musa, wana wa Israeli kulikuwa hakuna shida yoyote. Walikuwa wakilia maji inapigwa fimbo, maji yanatokea. Wakilia njaa, mikate inatoka mbinguni. Baadaye wakiwa jangwani, Mungu alihitaji kubadili mfumo. Mungu alihitaji kubadili mfumo. Kwanza alitaka kuwajenga ujasiri wale wana wa Israeli. Sasa alipoona anataka kubadili mfumo, akaona abadili na uongozi pia. Akamwambia Musa, kazi uliyofanya hapa inatosha. Sasa ni wakati wa Joshua kuongoza. Na Joshua alipochukua majukumu, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kusajili kila kabila kupata vijana wenye nguvu kwa ajili ya vita. Mungu alishafanya tathmini kwamba sasa nataka kuwajenga hawa watu katika nguvu, katika ujasiri na kujitegemea. Wakati wa utawala wa Musa kulikuwa kuna demokrasia, kila walicholia wanapewa. Sasa takiwa wakapigane ili wakipata hiyo nchi wawe na uchungu nayo. Akamwambia, wewe Musa, ishia hapa, sasa ni wakati wa Joshua. Na ndio maana Joshua mara zote alisisitizwa na Mungu kuwa jasiri, kuwa jasiri, kuwa jasiri. Kwa hiyo ukisoma Biblia yote na imeandikwa kabisa, katika manabii wote hakuna nabii mkubwa kuliko Musa, lakini Mungu alimpumzisha akampa Joshua akamalizia ile kazi. Kwa hata sasa tunaye Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana, ni kama Musa, amefanya kazi ya Musa, amewatoa wana wa Israeli. Sasa tuko jangwani, tunataka kumuvu hapa kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Tunayemhitaji ni Joshua, na Joshua ni Tundu Lissu, kwa sababu sasa hivi demokrasia hakuna tena. Sasa hivi hatupambani na CCM ndugu zetu, tunapambana na dola. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanaweza kutuvusha hapa kwenda kutufikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunatambua mchango wa Freeman Mbowe, tunamheshimu, lakini yeye ni Musa, ametutoa Misri, ametufikisha hapa jangwani. Sasa tuko jangwani, hatujafika nchi ya ahadi. Sasa tunamhitaji Joshua Tundu Lissu amalizie hiyo kazi iliyobakia. Hayo ndio maoni yangu. Kwa hiyo nawapa Watanzania hivyo, naambia Watanzania hivyo, naambia wanachadema wenzangu hivyo, na wajumbe wanaoenda kupiga kura nawaambia hivyo. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante.
Labda kwa kujazia hapo, umezungumzia kama mtazamo wako nadhani Lissu ni sahihi kwa sasa, lakini nimefuatilia speech ya Mbowe, alizungumzia kwamba chama alikitoa kwa mzee Mtei hawezi kukikabidhi sehemu ambayo ana wasiwasi wasi. Pengine sasa nadhani mpasuko huo kuna uwezekano Lissu akafanikiwa, kwa sababu tayari mwenyekiti ameshakiri kwamba hawezi kukabidhi sehemu ambayo haiamini.
Asante. Hiyo mimi hiyo kauli sijaisikia, lakini ninavyoweza kujibu, sijaisikia hiyo kauli ya Mbowe, lakini ninavyoweza kujibu ni kwamba vyama vya siasa ni mali ya umma, sio mali ya mtu binafsi. Iwe CCM, iwe Chadema, iwe CUF na vyama vingine vyote ni vya umma, vinawajibika kwa umma. Kwa hiyo watu wenye msingi na maamuzi ni wanachama wa hicho chama. Kwa maamuzi hawezi kuifanya mtu mmoja kwamba hichi chama kinaweza, no, hiyo kitu hakipo. Sababu ni chama, ni mali ya umma, sio mali ya mtu binafsi. Kwa hiyo majibu yake ni hayo. Asante.
Nafikiri tumemaliza.
Tumalize.